Maofisa katika jiji la Los Angeles wanasema kwamba zaidi ya majengo 9,000 yameharibiwa na moto wa nyika unaoshika kasi katika jiji la California na kutahadharisha kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Timu za kugundua mabaki ya binadamu ziko tayari kufanya uchunguzi mara tu maeneo yatakapothibitishwa kwamba yako salama. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Moto huo mkubwa zaidi wa nyika katika eneo la mashariki na magharibi mwa mji huo bado haujadhibitiwa, ingawa zimamoto wameweza kuzima mioto midogo midogo, ikiwa ni pamoja na moto ambao ulitishia kuteketeza makao makuu ya utengenezaji wa filamu nchini Marekani, Hollywood. Makadirio ya uharibifu yameongezeka hadi dola bilioni 135. Wanajeshi 400 wa kikosi cha ulinzi cha taifa wamepelekwa kuweza kusaidiana na jeshi la polisi, wakati ambapo kumeripotiwa pia uporaji. Inaelezwa kwamba kuna hatari zaidi kufikia maeneo mengi yaliyoathirika sana, huku idadi ya vifo huenda ikaongezeka. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, meya wa mji huo Karen Bass anasema kwamba katika baadhi ya maeneo wafanyakazi wa zimamoto waliweza kukabiliana na moto huo.
The winds have allowed for air
Anasema upepo umepungua kidogo na kuwezesha zoezi la kuzima moto, na hiyo imesaidia pakubwa sana katika kudhibiti moto ulioenea mpaka Hollywood na eneo lote jana usiku. Na kufikia saa 1:30 asubuhi leo, amri ya kuhamishwa huko Hollywood imeondolewa. Watu wa Los Angeles wameshirikiana, jamii hii imesimama pamoja na wamefanikiwa kuhamishwa, na watu hapa wanapaswa kuendelea kuchukua tahadhari.
with caution.
Moto huu wa nyika ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika mji wa Los Angeles. Mkazi huyu anasema imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kujiokoa kutoka eneo hilo.
It's literally like right
Ni kama ilivyo pale juu Runyon Canyon. Ninakuambia, nilikuwa naangalia habari, nikaangalia nje dirishani, naona moto ukaja mpaka machoni mwangu, yaani ghafla nikaona kama nakuwa kipofu. Kwa hivyo nikakimbia kuvaa viatu, ambapo niliishia kuvaa mguu mmoja tu. Nikaanza kukimbia huku nasema, "Ee Mungu nitetee mimi kwa kadri ya uwezavyo."
Lord, carry me far as far as you can.
Amri ya kutotoka nje imepangwa kutangazwa katika baadhi ya maeneo baada ya polisi kukamata watu 20 kwa kupora nyumba zilizoathiriwa na moto. Vikosi vya zimamoto vimemwambia mwandishi wa habari wa BBC kwamba wana upungufu mkubwa sana wa maji. Kufikia sasa, karibu watu 140,000 wamekimbia makazi yao na watano kupoteza maisha, huku kukiwa na hofu kwamba huenda miili mingi zaidi ikapatikana.
Ni taarifa yake Skola Kisanga.